Alhamdulillah. Alhamdulillah al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah al-ahad al-fard as-samad, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa safiyuhu al-hadi ila tariqi as-sawi. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila qiyam as-sa'a. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla. Qala Allah ta'ala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: اقتربت الساعة وانشق القمر. أخرج الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله في سننه في كتاب الصلاة، باب في كراهية التدافع على الإمامة، وأحمد رحمه الله في المسند، والبيهقي رحمه الله عن سلامة بنت الحر أخت خرش بن الحر الفزاري رضي الله عنهما قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن من أشراط الساعة أن يتدافع أهل المسجد la yajiduna imaman yusalli bihim. Ndugu zangu katika iman, Waislamu wenzangu, huu ni mwezi wa Dhulqa'da au Dhulqa'da, mmoja katika miezi mitukufu, katika ile miezi minne mitukufu ambayo ni Ashhurul Hurum, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Qala Ibn Kathir Ismail Abu al-Fida ad-Dimashqi rahimahullah, thalathatun sardun wa wahidun fardun. Ndugu zangu katika imani, qiyama ipo karibu. Khutba ya leo tunazungumzia tukumbushane tusiyoyajua. Yapo mengi tusiyoyajua, lakini chukua kichwa cha habari kwamba leo tunakumbushana tusiyoyajua. Naomba unifuatilie vizuri kwa wale ambao mnaonifuatilia sasa hivi popote pale mlipo. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, iqtarabatis saa, qiyama imekaribia. Qiyama ipo karibu. Qiyama ipo karibu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la taqumu saa hatta takhruja naru min ardi al-Hijaz tudhi'u a'naqa al-ibli bibusra, qiyama haitosimama. Miongoni mwa alama za qiyama ni kuwaka moto katika eneo la Hijaz. Ule moto utakapokuwa umewaka katika eneo la Hijaz, ambayo ndani hivi sasa ni mamlaka, hafidhaha Allah min kulli makruh, ni ndani ya mamlaka, ule moto mwanga wake utakwenda mpaka Busra, sio Basra, Busra, akhiruha alifun maksura. Kwa hiyo ule moto mwanga wake utaonekana hata zile shingo za ngamia, wakati wale wakamaji wa ngamia watakuwa wanaziona zile shingo. Leo ukienda mamlaka, anza kuanzia Makka, unakwenda mpaka Masjidu Tan'im, unaichukua Tan'im unakwenda moja kwa moja mpaka kuingia Madina al-Munawwara. Pembeni kuna mawe meusi sana, ni moto uliowaka kwenye karne ya 6, ni moto uliwaka wenyewe. Na ukienda Madina karibu na matar Madina, kuna ardhi inaitwa Ardhul Harra, wal Harra hiya ahjaru sud. Harra ni vijijiwe vyeusi vinakuwa kama vimemwaiwa Lami ni moto uliowaka wenyewe. Ule moto umewaka kwa muda wa siku 6, halafu ukawa umezima wenyewe. Hizo ni katika moja alama za kiyama ambazo zipo na zimeshatokea. Lakini katika mambo ambayo tusiyoyajua tukumbushane. Hii hadithi, ndugu zangu Waislamu wenzangu, ni hadithi ya ajabu sana. Wanasema nudrat a'immatul masajid, miongoni mwa alama za kiyama maimamu katika misikiti watakuwa hawapatikani, hawapo. Maimamu watakaokuwepo watakuwa ni wale wa day work. Sababu yake ni nini? Maimamu hawana thamani katika misikiti. Hakuna anayejali thamani ya imamu, hakuna anayejali thamani ya muadhin, hakuna anayejali thamani ya mudarrisul Quran katatibu, hakuna anayejali thamani ya hawa watu. Itafika pahala hawa misikiti wataiacha, itabidi washughulike na sehemu za kuwatafutia riziki. Atakuja msikitini akipata nafasi, la sivyo atamkabidhi mtu hapo. Unaweza ukakuta misikiti mingine ina kanzu, misikiti mingine ina kofia, misikiti mingine ina majoho. Ni ishara kwamba misikiti mingi hivi sasa inaongozwa na maimamu deiwaka. Na sababu nyinyi Waislamu hamna thamani na maimamu wenu, hamna thamani na walimu wenu wa Qur'an, hamna thamani na watu wenu wa Qur'an. Wanaishi maisha mabaya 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 sana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule aliyesoma Qur'an. Yani mtu ana thamani katika umma ni yule aliyesoma Qur'an wa 'allamahu, kisha akaifundisha. Sasa hawa watu ambao wanatufundishia watoto wetu hatuna thamani, lakini mtoto anayesoma Qur'an mwalimu hana thamani. Mtoto huyo huyo anasoma katika shule hizi za O level, primary, A level, vyuo, watoto wanalipiwa mamilioni malaki because yule mtoto anaweza kusema this is a book because I want to go somewhere. Si, akionekana mtoto anazungumza Kiingereza anaonekana kasoma, kumbe ni umbumbumbu mtupu, because Kiingereza ni lugha kama lugha nyingine, lakini lugha Arabia, lugha ya Kiarabu ni lugha tamu, na kama huna tahara katika kinywa Kiarabu huongei. Na Allah anasema Qur'anan Arabiyan ghaira dhi iwaj, Qur'an imeteremka kwa lugha ya Kiarabu isiyokuwa na ulemavu, isiyokuwa na ulemavu. Sasa Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, huyu binti anaitwa Salama, mtoto wa mzee Hur, ni dada yake sahaba anaitwa Kharasha ibn al-Hur radiyallahu al-Fazari radiyallahu anhuma. Huyu binti anasema sami'tu Rasulullah, nimemsikia Mtume wa Allah anasema inna min ashrati saa, hakika miongoni mwa alama za kuonyesha kiyama ipo karibu, an yatadafa ahlul masjid, ni watu wa msikitini watakuwa wanasukumana muda wa sala unapofika. Kwa nini? La yajiduna imaman yusalli bihim, hawampati imamu wa kuwasalisha. Hatimaye wanakwenda kuswalishwa na mtu ambaye ameonekana kama shekhe shekhe, la sivyo anavaa joho, anavaa na kofia, anaswalisha. Akimaliza kila mmoja ana kivyake. Hii hadithi ipo katika Sunan Abi Daud, kitabu Salah, babu fi karahiyati tadafu ala al-imama, pia vile vile katika Musnad Ahmad rahimahullah. Hapa tunapata fundisho kwamba alama hizi zipo misikiti yote, maimamu hawana thamani, maimamu hawana nafasi, wanaishi maisha mabaya, maisha ya kimaskini sana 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 sana, maisha ya dhiki mno. Hakuna anayejua imamu wake anakula nini, hakuna anayejua imamu wake kodi yake ya nyumba, yeye na wanaye wanaishi vipi. Hakuna anayejua mwalimu wa Qur'ani anaishi vipi, kwa sababu sisi Waislamu tumewadharau hao watu. Barakallahu li Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala sallallahu alayhi wasallam, khalaqa Allahu Adam yawm al-jum'ah.
Wa fihi udkhila aljanna wa fihi ukhrija minha wa fihi tiba wa fihi mata wa fihi taqumu saa. TUKUMBUSHANE TUSIYO YAJUA. Mwenyezi Mungu amemuumba Mtume Adam siku ya Ijumaa kama ya leo, lakini ya mwaka gani, ya mwezi gani, Allahu a'lam. Naqifu haithu waqafat an-nusus, Allahu a'lam. Na siku ya Ijumaa ndio Mwenyezi Mungu alimuingiza peponi Adam alayhi salam, na siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo Allah alimtoa peponi akamleta ardhini, hasba ma yaqulu ulama at-tarikh. Ukirejea katika vitabu vya tarikh, Al-Bidaya wa Nihaya Ibn Kathir na tarikh au Tarikh at-Tabari ya Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah, na Al-Kamil fi Tarikh ya Ibn al-Athir. Ukirejea kule wanasema kuna khilafu kwamba Mtume Adam aliteremkia wapi. Hasba ma yaqulu ulama at-tarikh, wanasema wanachuoni tarikh kwamba Mtume Adam ameteremkia katika mlima wa Sri Lanka ambao sasa hivi unaitwa Jabal Baba Adam. Na Mtume Adam alayhi salam alikufa siku ya Ijumaa, na ndiyo siku hiyo hiyo Allah aliikubali toba yake. Ndugu zangu katika imani, Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, fihi saa yaumul jumaa. TUKUMBUSHANE TUSIYO YAJUA, na ninaomba tuyafahamu. Siku ya Ijumaa, fihi saa, ipo saa, la yuwafiquha abdun muslim yusalli, wa fi riwaya yad'u. Siku ya Ijumaa ikiwa itatokea Muislamu ile saa ameipata, anaomba dua, illa a'tahu Allahu iyyah, Allah anampa. Na ni Ijumaa kama ya leo na itakayofuatia mpaka kiyama. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ni siku ambayo saa yake ni mustajabu. Lakini ni siku gani? Qala Abu Huraira radhiyallahu anhu, wa ashara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yukhaffifuha. Mtume aliashiria kwamba ni nyakati za mwisho, lakini wakati wa alasiri, Ijumaa alasiri kama ya leo. Na kuombeni Waislamu popote pale mlipo, mnaponipata, tusiiache leo kuanzia saa 11:15 kulingana kila nchi na majira yao. Hebu tuangalie as-salaf wa asru yaum al-jumaa, watu wema waliotangulia alasiri ya siku ya Ijumaa kama ya leo waliishughulikia vipi? Mimi na wewe tunaishughulikia vipi? As-salaf wa asru yaum al-jumaa, watu wema waliotangulia Ijumaa walikuwa naipa kipaumbele na uzito wake, kwa sababu yalielewa ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba dua inapokelewa. Wao waliiangalia namna gani? Qala ahadu salaf rahimahullah, mmoja katika masalafa anasema, man istaqamat lahu jum'atuhu, yule ambaye atakayekuwa ameisali Ijumaa yake akaipa uzito wake akaifanyia yale yanayotakiwa aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, istaqama lahu sairu usbu'ihi, wiki yake yote itakuwa ipo katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano kama Ijumaa ya leo umeiswali kama alivyofundisha Mwenyezi Mungu kumfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake ni kwamba unapata baraka. Kwa hiyo tujitahidi, hii ni siku kubwa sana. Mmoja katika salaf, kana al-Mufaddal ibn Fudala rahimahullah. Huyu Mufaddal ibn Fudala kana idha salla asra yawm al-jum'a, alipokuwa akisali alasiri ya siku ya Ijumaa, khala fi nahiyati almasjid, alikuwa anakaa katika kona ya msikiti. Ijumaa kama ya leo, Mufaddal ibn Fudala rahimahullah idha salla salat al-asr yawm al-jum'a, alipokuwa akisali sala ya alasiri siku ya Ijumaa, khala fi nahiyati almasjid, anakaa faragha msikitini, ima atakaa kwenye kona au kwenye kona, ama anakaa peke yake. Kwa nini? Anasema fala yazalu yad'u, anaendelea kumuomba Allah ile siku ya Ijumaa saa za mwisho, hatta taghuruba shamsu, mpaka jua linazama. Haya ni maelezo ipo katika kitabu kinachoitwa Akhbarul Qudat. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba ndugu zangu, alasiri ya leo tusiiache. Tuna mengi, tuna shida, tuna dhiki, tuna maradhi, dunia imejaa mabalaa, misukosuko. Kuna watu wana matatizo chungu nzima, kuna watu wameonewa, wamedhulumiwa, kuna watu wana shida, kuna watu wanaugua, wanauguza. Tukae faragha leo, Kwa Dar es Salaam ina maana kuanzia saa 11 baada na robo, saa 11 na robo anza kumuomba Allah, muombe Allah, mbembeleze Allah, mdhalilikie Allah, mnyenyekee Allah mpaka inafika 12 kamili au na dakika 5 unamuomba Allah, halafu mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Allah anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Na aya nyingine, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, waja wangu watakapokuuliza kuhusu mimi ewe Muhammad, waambie fa inni qarib. Baina Allah indama tad'u Allah, unapomuomba Allah, fala taj'al alwasita baina an-nabii wa khaliqik, yani kati ya mtume na Allah usiombe, muombe moja moja kwa moja Mwenyezi Mungu. Anasema idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, lakini Allah kule akasema ud'uni astajib lakum. Kwa hiyo hapa tunafundishwa kwamba ndugu zangu, ofa ya kuendelea kujibiwa dua zetu ipo leo baada ya alasiri tuikalie. Kana Tawus ibn Kaisan rahimahullah katika masalaf, Tawus ibn Kaisan idha salla al-asra yawm al-jum'a, bwana mkubwa huyu yeye alipokuwa akisali alasiri siku ya Ijumaa kama ya leo, istaqbala al-qiblata, anaelekea qibla, walam yukallim ahadan, hazungumzi na mtu, hatta taghuruba shamsu, mpaka jua linazama. Maelezo haya yapo katika Tarikhu Wasit, kitabu cha Wasit, kwa wale ambao ni talabatul ilm wanaelewa. Maana yake ni kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu leo siku ya alasiri. Haya ni yale tusiyoyajua, tukumbushane ndugu zangu. Kila mtu ana shida yake. Mimi mwenyewe shekhe wako hapa na mambo yangu yamejaa kichwani. Tuombe, tuombe. Wale mlioko karibu na msikiti wa Mtambani, mnafanya shughuli zenu za hapa, mishemishe mnazozifanya hapa, Waarabu wanasema mishwar, mna mishemishe zenu hapa. Ikifika saa 11:15, tafadhali ingia msikitini, tawadha, sali rakaa mbili za tahiyatul masjid, irfa yadaika ya Allah, nyanyua mikono yako mubtahila ila Allah, mbembeleze Mwenyezi Mungu, tadhallal ila Allah, jidhalilishe kwa Mwenyezi Mungu, muombe ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Satujab, utajibiwa. Yaqulu ahadu salihin, ahadu salihin anasema ma da'awtu Allah bida'watin baina al-'asri wal-maghrib yawm al-jum'ah illa istajaba li rabbi hatta istahyaytu. Ahadu salihin anasema kila nilipomuomba Allah kati ya alasiri na magharibi, kila nilipomuomba Mwenyezi Mungu kila siku baada ya alasiri siku ya Ijumaa, Mungu alikuwa ananijibu ninachotaka mpaka nikawa naona haya kuomba. Maana kila nikiomba baada ya alasiri mpaka jua kuzama, Mungu ananipa. Kila nikiomba Mungu ananipa. Kila nikiomba Mungu ananipa. Anasema mpaka nikaona haya. Waislamu wenzangu, tuombe. Wewe unanifuata mimi, nitakuombea. Mimi nina madhambi, jiombee mwenyewe, kwani wewe mwenyewe unajua una ugomvi nani gani na Mungu. Allah ameshasema ud'uni astajib lakum. Si vibaya, nitakuombea dua. Najuzu Muislamu kumwombea Muislamu mwenzake dua, hamna tatizo. Lakini wewe mwenyewe sema, na hasa umekaa peke yako utasema ya Rabbi, ya Rabbi, mimi mkabaji, ya Rabbi, mimi msengenyaji, mimi muongo, mimi dhalim, mimi ninapenda sana wanawake, mimi napenda wanaume, ya Rabbi, mimi nina uchafu, ya Rabbi, mimi nina hivi, ya Rabbi. Sema mwenye Mungu niponye na maradhi haya, ya Rabbi, na shida, nauguza, nauguliwa, mambo yangu hayaendi, kazi zangu zimesimama, ya Rabbi. Muombe kati ya alasiri mpaka kufika kuzama jua. Ibn Asakir rahimahullah katika kitabu kinachoitwa Tarikhu Dimashq, dhakara Ibn Asakir fi kitabi, Ibn Asakir ametaja katika kitabu chake asema asaba al-ama as-Salta bin Bistam, mmoja katika wanachuoni anaitwa Salt ibn Bistam alipatwa na ulemavu wa macho. Alikuwa mzima, kaamka mzima, anaona kama kawaida, alafu akapata ugonjwa, macho yakapotea. Anamwambia Waislamu mwenzake wakati huo, anambia jamani sioni, jamani sioni, sioni. Fajalasa ikhwanuhu yad'una lahu asra aljum'a, Wakakutana jamaa zake, ndugu zake, wakamuombea dua ya alasiri siku ya Ijumaa. Wa qabla alghurubi, kabla jua halijazama, atasa atsatan, akapiga chafya. Farajaa basaruhu, uoni wake ukarudi kuona. Yaumul Jumaa fihi sa'atun la yuwafiquha abdun muslim yad'u au yusalli illa atahu Allahu iyyah. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana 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 sana, tuombe, tukumbushane haya tusiyoyajua. Ndiyo khutba yetu hii ya leo. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, ana kitabu kinachoitwa Zadul Ma'ad, anasema wa hadhihi sa'atu, hii saa. Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema wa hadhihi sa'atu, hii saa hiya akhiru sa'ati ba'da al-'asri, ni saa ya mwisho baada ya alasiri. Saa ya mwisho baada ya alasiri. Ina maana jitahidi kuanzia baada ya alasiri. Unaweza ukatoka kidogo, labda mizunguko yako saa 11 na robo. Na kwa kina mama, kaa nyumbani. Unaweza ukaacha maelekezo pale, akija mtu mwambieni mimi ninaswali, akija mtu mimi ninaswali. Zima simu yako, unazungumza na Allah. Simu yako haina thamani, anayekupigia simu hana thamani. Weka kwenye silent, weka kwenye silence, alafu utakuja kuiona baadaye. Unaomba Allah, irfa yadaika ila samaa wa qul ya rab, nyanyua mikono yako kupeleka mbinguni, sema ya rab, ya rab, ya rab, indi kadha wa kadha, mimi nina hivi nina hivi nina hivi. Sema na Mungu wako. Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema hii ni siku ni saa ambayo ina fadhila kubwa sana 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 mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukirejea tena katika kitabu cha Zadul Ma'ad cha Ibn al-Qayyim rahimahullah, qal kana Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair idha salla al-asra, alipokuwa akisali sala ya alasiri, lam yukallim ahadan, hazungumzi na mtu. Akishaswali alasiri, na maana kwa mfano sisi tunaswali hapa saa 10 kamili mpaka saa 10 na dakika 5 na dakika 15 20 umemaliza. Akikaa pale, lam yukallim ahadan, hazungumzi na yote, hatta taghruba shamsu, mpaka jua lizame. Yani kana munshaghilan bidua, alikuwa anashughulishwa na dua. Ndugu zangu katika imani, haya ndiyo nilitaka niwakumbushe kwa siku ya leo. Tukumbushane tusiyoyajua. Saatul ijaba, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, tanafasu fi du'a, shindaneni katika dua. Al-awbia, maradhi yamejaa, albala, alhurub, vita mbalimbali, alasabia, alqabaliya, aldhulm wassariqa walintihaku hurumati nnas wa hurumati nisa, yote haya kuvunja dhulma za watu, kuua watu, kupiga watu. Kuna mtu mwingine anafanya dhulma, anapeleka hasad, anapeleka uongo ofisini. Kuna watu wanafukuzwa kazi. Umefukuzwa kazi na umegundua kwamba umeonewa, kaa baada ya salatul asri, nyanyua mikono yako, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Unauguza, madaktari wameshindwa, wanasema ugonjwa huu hauwezekani. Siku ya Ijumaa baada ya sala la siri, waweza ukapanga tu, ndugu jamaa, marafiki, jamani, tukutane siku ya Ijumaa, tunapiga dua mpaka saa 12 kamili. Na wallahi mmoja katika wale yupo mtu ambaye anaweza akampata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ameikubali dua yake. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين الذين قال فيهم صلى الله عليه وسلم إن الله اختارني واختار أصحابي فجعلهم أنصاري وجعلهم أصهاري وإنه سيأتي قوم. قال النحاة والسين للتنفيس للمستقبل القريب وقد دخل على الفعل المضارع فأفاد التحقيق. وإنه سيأتي قوم ينتقصونهم أي يسبون الصحابة ألا فلا تصلوا معهم يعني في مساجدهم، ألا فلا تصلوا عليهم يعني على جنائزهم، ألا فلا تناكحوهم، ألا فلا تنكحوا إليهم، عليهم حلت لعنة الله.
وهم أبو بكر وعمر وعثمان رضي الله عنه وجميع صحابة رسول الله رضي الله عنه. فمن سب أبا بكر فعليه لعنة الله، ومن سب عمر فعليه لعنة الله، ومن سب عثمان فعليه لعنة الله، ومن سب علي فعليه لعنة الله، ومن سب عائشة رضي الله عنها فعليه لعنة الله، ومن سب أبا هريرة فعليه لعنة الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم قضي حوائجنا واشف مرضانا، اللهم قضي حوائجنا واشف مرضانا. اللهم ارفع عنا البلاء والأوبئة والأمراض وكورونا في تنزانيا يا رب العالمين. اللهم سلم مقيم تنزانيا، اللهم سلم مواطن تنزانيا من مرض كورونا يا رب العالمين، ومن جميع الأمراض يا رب العالمين. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله آخرا. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لا تنسوا الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في يوم الجمعة. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.